Stella tulia.
Wacha, Stella wacha, Stella wacha.
Mimi ndio unanitumianga.
Stella wacha, Stella wacha, Stella
We Stella tulia.
Mimi
wacha.
Ndio nakwambia.
kumbe unajifanya ati
Stella wacha.
Ndio nakwambia aje.
umekasirika juu unaongeanga na Kevo na wewe unanipangianga
Stella wacha, Stella.
Namna gani?
mambo gani?
We Stella kaa chini bwana.
Stella wacha.
Unanipangia mambo gani?
Stella wacha, Stella wacha. Stella wacha tafadhali. Wacha.
Kaa chini.
Unanipangianga hebu.
Hello, mambo vipi? Yani it's not introduction kwa sasa because we mambo ni mambo, mambo si yente yente tena, mambo si yelele. Okay, the thing ilifanya nika cut kidogo ni unajua kuna ile tamu wakati ambapo labda at least unapatia mtu anatuliza, anatulia kidogo sababu unajua ni kama niliona roho zao zinadunda sana jamani. At least wa relax na moyo wao utulie na kila kitu kiwe fresh barida. Na mnavyoangalia vile tulivyo cut hiyo scene, mimi mwenyewe ndo niko na simu zao. Sawa? Kitu ambacho kimefanya nimechukua simu zao. We, it's unexpected by the way, and it was unexpected. Mimi mwenyewe I don't know, sikuwa na idea yote kabisa kama nitafanya kitu kama hiki, lakini imenilazimu because we yani Stella anasema kabisa yani ako kwenye mahusiano na Rashid. Rashid mwenyewe anaweza kupinga zaidi, kitu ambacho kwa kweli kimenishangaza sana, lakini ni vizuri pia because unajua kila mtu ana ule moyo wa kusema kile kitu ambacho kiko moyoni mwake, na Rashid mwenyewe bado ni kama hajaamua kuzungumza kile kilicho moyoni mwake kwa ukweli, unaelewa? So ukiniangalia hapa niko na simu ya Stella na simu ya Rashid. Brother, nikuulize tena mara ya mwisho na kwa upole na kwa unyenyekevu kabisa, kwa unyenyekevu kabisa, nikuulize ndugu yangu, uko kwenye mahusiano na Stella? Unacheka nini ndugu yangu sasa?
Unajua ni vile unanifurahisha upande wa mahusiano sana kaka, ndio sababu huwa nacheka.
Okay, sina ubaya, najua kabisa mtoto amepotea na haimaanishi kuwa tumetoka sehemu ya kumtafuta mtoto because unajua daktari mwenyewe alituhakikishia kuwa kila kitu kina muda wake, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
So ninakuuliza, uko kwenye mahusiano na Stella?
Mi nampenda tu Stella, unajua nampenda.
Ngoja kwanza kidogo tu, endelea kwa upendana hapa vizuri sana. Sasa unajua kuna kitu nilikuwa na consult pale nyuma kidogo, nione vile mambo itakuwa. Unajua pia ni vizuri I try to consult. Unajua hii decision nimemake sio nzuri na pia sio mbaya kwa faida ya mafans wangu, na unajua ni familia nzuri, ni familia nzuri na naipenda sana kwa kweli. Rashid, nikuulize tena mara ya mwisho. Unajua I'm trying to insist just for the actuality, si ndio? Uko kwenye mahusiano na Stella?
Stella nampenda. Si unajua nilimwachia nyumba.
Unampenda kivipi yani? Eh?
Sasa nitakosa kumpenda aje na yeye huwa ananiangalilia mambo zangu.
Okay, unampenda kama dadako ama unampenda kwenye mko naye kwenye mahusiano?
Si ni dadangu huyo.
Stella, nikuulize swali moja. Najua kabisa labda you are heartbroken ukiwa kwenye mahusiano mengine. Nikakuleta Nairobi kwa sababu vile vitu ambavyo ulikuwa unapitia ni vigumu sana. Kevo alikupitisha mambo magumu kwa kweli, magumu magumu tena sana. Hilo sitolipinga, si ndio? Wewe mwenyewe uko kwenye mahusiano na mtu yote?
Kwa sahii hapana. Siko kwa mahusiano.
Haya, nikuulize swali lingine. Is there any communication ambayo mko nao kando na Rashid kuongea naye sana? Mko na mtu mwingine tofauti labda unaongea naye?
Kuongea na yeye kiaje?
Kuongea tu kwa simu.
Kuongea naongeanga na watu kadhaa.
Watu wengi labda unaongea kama mko kwenye mahusiano na mtu yote mwingine tofauti kana na Rashid ama Rashid mnaongeaje? Unacheka nini ndugu yangu? Anyway, so without wasting time, mimi the only thing I want to do ni tuangalie kwenye simu za hawa ndugu zangu, dadangu na Rashid hapa, tuhakikishe kuwa kabisa wako kwenye mahusiano. Unajua sio vizuri watuwe kwenye giza kila wakati, si ndio? Sio vizuri watuwe kwenye giza kila wakati. So tuangalie, tuanzie na simu ya nani? Hii ama kwa nini ya Stella ndugu yangu?
Tuanze na Stella. Ladies first.
Ladies first. Ladies first. Anyway, hebu toa lock. So tunataka kujua kabisa kama kuna mtu ambaye anaongea na wewe, si ndio? Anaongea na wewe. So mimi nataka tuanzie kwenye calls. Sawa? Tuweze kuangalia kama kuna kitu ambacho kinaendelea.
Na pia mimi lazima nione, si ati ujiangalilie.
Of course utaangalia bro, haina tatizo. So tuanzie hapa kwenye calls bro. Kuwa makini, imelock tena. Imelock, hebu jaribu kutoa hiyo lock. Kuwa makini sana. Kuwa makini tena makini zaidi. Haya, imetoka? Haya, turudi nyuma hapa, tuanzie hapa kwenye calls. So bro, ukiona simu yako ina lock haraka.
Oh, haijalock, ni lights zako ziko chini.
Mm.
Oh. Sasa tuanzie hapo kwenye call. Sawa. Ukiona kitu kibaya bro. Si umesema si mpenzi wako. So hakuna kitu ambacho kinaweza kushtua, si ni kweli? Hmm?
Wewe fungua.
Mbona una insist wewe fungua?
Si ndio, fungua tuone.
Okay. So tuanzie hapa. Ukienda kwenye calls, ukiona mtu mbaya, unauliza ni nani, si ndio?
Mm.
Aya.
Kama kawaida lazima niulize.
Aya, huyu ni Frida. Frida ni mwanamke, sio? Auntie Janet, sis nani? Joy. Ah, hata kuna dada yako anaitwa Joy? Ama ni yule mmoja ambaye tunamjua?
Ah, ni rafiki yangu.
Naona umemsave sis Joy.
Mm.
Ni rafiki lakini ni maupendo tu.
Mm.
Okay. Na mbona una wasiwasi sana mami leo?
Hakuna.
Mm. Okay, tuendelee. Hapa kwenye calls ni kama ana calls mingi, si ndio?
Hebu enda ingia kwa message.
Kwa kaka uko concerned sana ndugu yangu.
Si umesema tunaangalia calls na message.
Ni kweli lakini you more concerned.
Ah, fungua message sasa.
Ah, tuangalie hapa kwenye message. Hapa ni Safaricom. M-Pesa, you
Vile tu mtaangalia simu yangu, angalia pia.
have received 27,000 from Rashid. Rashid, ulikuwa umemtumia pesa lini? Hii ni date ngapi? Hebu ni confirm, hebu ni confirm.
Lazima nitume. Si unajua tu.
Date hebu ngoja.
Achana na hiyo. Hiyo haifai. Angalia message zingine.
27,000 bro.
Ndio, angalia message zingine za maana.
Stella, kumbe unatumiwa pesa na Rashid.
Ananitumianga.
Okay. Hizi pesa zote za nini jamani mami leo? 27,000.
Matumizi kaka.
Matumizi hapa na pale.
Ya hapa na pale lazima nyumba ikuwe safi.
Very nice. So tuendelee, hapa ni Safaricom, tulisema M-Pesa, Airtel Money. Pia kuna Airtel.
Eh, nakuanga naye.
Okay. Tuendelee pole pole. I tried call.
Na hii nyingine, hebu hii nyingine ni gani? Ati hii ni ya?
Hii ni please call me ya Rebecca. Please call me ya Rebecca jana.
Hapa chini yake.
Hii ni tried call.
Hizi ni kama nini?
Geva anakupigia simu?
Hmm? Hata wacha tu simu, si message yake vo iko hapa ama?
Ha? Si ndio na tried call alafu kutoka chini anamuuliza why you not picking my calls? Mnaongea na Kevo?
Kwani hivi Stella, kwani bado una communicate na Kevo?
Lakini sinaona hata hajamjibu bro.
We Lamo.
Sasa bro, sinaona why you not picking my calls peke yake hapa.
Ndio, sawa sawa, hebu tuendelee tu mbele, tuendelee mbele tuone.
Bro, mbona uko concerned hivyo na umesema mko kwenye mahusiano?
Lazima nikuwe concerned, hatuko kwenye mahusiano, tuendelee mbele, tuendelee.
Mko kwenye mahusiano?
Tuendelee.
Haya, hapa tuenda hapa WhatsApp. Hebu toa lock. Mbona una lock mpaka WhatsApp jamani? Eh? Hmm? We, malock kila kadhaa, kila sehemu. Haya. Na hii chat ya juu hapa imelokiwa, locked chat ni gani? Hebu toa hiyo. Hiyo locked chat iko hapo juu. Na mbona una lock WhatsApp, una lock mpaka chats kwa nini?
Ndio nashindwa na anaishi kwa nyumba huko.
Yeah?
Ako peke yake na ana lock.
Ana lock kila kitu design hiyo ndugu yangu.
Na anaishi peke yake.
Hey, jamani. Kevo. Kevo mnaongea na Kevo nini? I still need you. You are the best woman I've ever met in my life. I still need you. You are the best woman I've ever met in my life. Huyu ni Kevo anakuambia hivyo.
Yaani
Hiyo sasa si ni yeye ameandika.
Of course ameandika, lakini si unaona umemjibu.
na si ndio hiyo?
Ona vile amemjibu.
We, kwani Stella, si ulisema muendeleange na Kevo?
Eti I know. Alafu Kevo akamwambia, Kevo hapa chini akamwambia tafadhali.
We Lamo.
Why can't you forgive me? Alianza tafadhali, why can't you forgive me? Akamwambia I'll think about it. You'll think about what, madam? Si nilikuwa nafikiri labda kila kitu kimeisha.
Hivi ndio kusema, yani kusema Stella huwa anaendelea na Kevo. Hmm? Yani Stella, ebu Stella, kwani unaendelea na Kevo?
We'll think about it.
Huh? Yaani bado hii muda yote we mimi tulikaa tukasikizana vizuri sana kwa nyumba hapo, mambo ya Kevo usahau na uachane na mambo ya Kevo.
Lamo najua.
Hapa kwa simu Kevo sasa ulisema hamucommunicate. Hii ni yenye inapatikana kwa wewe na Kevo, kumbe mnaendelea hapa na mapenzi na Kevo. Mbona mnaendelea na Stella bwana, unajua hizi vitu kama hizi.
I'll think about it.
Hizi ni Stella.
Akakwambia please let it be. I still love my kid.
Ndio nasema sasa na mnaendeleaje na Kevo?
Ai, kwani shida ni gani?
Mimi nashindwa ndio sina mahusiano lakini
Bro, what's up? Nikuulize, si umesema uko kwenye mahusiano na yeye? Then what's not happening? Mbona unaamka juu?
wewe ndio na kwa hapana wewe bwana.
Wewe ni mara ngapi unaulizangwa kama uko na mahusiano na mimi unasemanga nini?
Kusema yani si, mbona Kevo anapatikana kwa
Ah, bro, wacha.
Si unanisaidia kama rafiki yako?
kama rafiki namna gani? Mbona
Bro, kwani mko kwenye mahusiano hujasema?
Mbona mambo za simu yangu
Mbona inakuwa hivyo jamani? Unajua sio vizuri mna nini?
sio vizuri inakuwa na kama ni yako yani Lamu, unataka kuniambia saa hivi, unataka kuniambia huyu kumbe anaendelea na Kevo?
mbona simu yangu inakukasirisha? Simu ni yangu. Pia yako inafaa iangalie juu pia mimi ndiye nakushukungu vibaya sana.
So mko kwenye mahusiano naye?
Lakini wewe unanisaidia, si umesema unanisaidia kama sister yako ama rafiki.
Kama sister yako mnaendelea na Kevo.
Mbona simu yangu ikukasirishe? Mbona simu yangu inakukasirisha?
Sasa nikuweza kukasirika na kwamba ona unaona sema unaona hizi vitu zenye huyu anafanya.
Ah bro, wacha bro, wacha bro, wacha. So nikuulize, unajua sasa hivi hatufai kukasirikiana kuhusu we are supposed we are supposed to think about the kid, bro.
Simu yangu inakukasirisha.
Hapana, vitu zenye Stella hizi ni vitu za madhara gani Stella ananionyesha? Si ulisema mwenyewe uweze ukafanya na
Mimi nimemwambia aje kwa simu?
umemwambia
You will think about it, ndio?
Nimemjibu.
you think about what?
Hiyo ni kusema ati nimemjibu kitu. Hiyo sikumaanisha ati nimemjibu.
Na si huwa mnachat hii chat zote za ujinga hapa.
Mbona mnachat na Kevo na wewe mwenyewe ulisema hutaki maneno ya Kevo?
Ulisema vizuri sana kwanza nilikumwambia nikimpata na hiyo kwenye acha nikae chini.
Lamu kila wakati tukipatana unatuulizanga aje kama tuko kwa mahusiano. Yeye anasemanga aje kama mwanaume. Mimi kama mwanamke nikisikia mtu anasema hivyo nitakuwa na hopes gani kwake? Kila wakati anasemanga tu ati tuko marafiki, tuko marafiki.
So wewe mwenyewe after shooting your shot akakataa, ukaona kabisa you are shooting your shot wakati unajua kabisa mko kwenye mahusiano.
Huyu Kevo ni kuongea tu. Si ni hata alianza
Kuongea aje? Kila kitu inaanza kwa mnaongea namna gani? Na nilikwambia aje?
So bro nikuulize. So wewe ulimpa, so nikuulize.
sema tu bora si kuja kwa nyumba yako.
Ndugu yangu, acha nikuulize kitu moja.
Sasa hii communication nitajuaje kama hakujangi?
So bro nikuulize. So ulimpatia hizo vitu zote ili akupende? That's the thing you did.
Si anipende na hata pia wewe ni mshuhuda, unajua kabisa kabisa tulisikizana mambo na Kevo, story na Kevo ikome hapo, na yeye akasema hata
Yeah. Hebu toa lock simu yako.
Mimi najuangaje kama mnaongeanga na Joy? Mbona Kevo anakukasirisha? Fungua simu yako pia, simu yako tuangalie.
umenipata kama naongeanga na Joy?
Fungua pia simu yako tuangalie.
Hebu toa lock simu yako. Hebu toa lock simu yako bro.
Wewe hiyo mambo ya Kevo itafanya we italeta shida hapa kubwa sana yenye uwezo kamini.
Hebu toa lock simu yako. Bro, unajua the thing is sitaki tugombane. Unajua wakati mwingine pia tumefanya hivi angalau kuthibitishia
Ndio nashindwa story za Kevo.
Mbona na behave
mafans.
Stella anaanza aje na
hivyo? Mbona na behave hivyo ni kama ako sure ati tulipatana na huyo Kevo.
mlipa na hiyo communication ya kumaanisha nini? Hizo vitu zenye message ya kufanya nini na Kevo, ulisema uvae uwezo kuongea na Kevo kitu chochote.
Hiyo ni message tu, hiyo ni message tu.
Yaani baada ya Kevo kukudampa alafu tena unaanza communicate na Kevo.
Na si ni message amenitumia mimi nikajibu.
Umemjibu namna gani?
Na si nimemwambia nitafikiria tu.
I'll think about it.
Alafu baada ya kufikiria
Si nikiona mtu kama wewe unanipima tu akili.
So
tena.
anyway, tuangalie. Hata unapigiwa simu. Hata unapigiwa simu bro. Shikia hapa tu, hata haina haja ya kwenda mbali.
Hapana, ngoja kidogo.
Lamu make sure pia hiyo simu yake tume go through. Juu mimi hata naonanga ni kama kuna bibi mwingine huko nje. Juu vile ana behave na mimi.
So nikuulize, so ngoja pia wewe nikuulize. So huwa mnaongea na Kevo na usemaje? Unajua kuna message sijasoma.
Hiyo ni message tu alinitumia.
You said you think about it. Kwenda chini mkaanza kuongeleshana, kamwambia even if tuliachana, you still my baby daddy. What, eh?
Lakini si ni ukweli
Imagine sijasoma hizo message zote.
hiyo si ni ukweli. Si ni baba ya mtoto wangu.
Alafu hebu niangalie tena. Hebu fungua. Ameenda wapi Rashid? Rashid, rudi haraka tufanye mambo mengine hapo. Rashid,
Yes.
leta simu tufanye haraka haraka.
Kuna vitu na shughulikia.
Bro, don't waste a lot of time my guy.
Ndio nakwambia
Tafadhali, tusipoteze muda mwingi sana. Tusipoteze muda mwingi brother.
kuna vitu na confirm hapa, nitakupea usikuwe na
So the thing is, usijaribu kudelete chochote hapo tafadhali.
si delete kitu.
Tafadhali usijaribu kudelete chochote. Fanya hivi, huyo mtu ambaye amekupigia simu mwambie akupe muda kidogo tuweze kushughulikia maneno haya tumalize kwa uchapchap, then ufanye mambo mengine ndugu yangu. Sawa?
Yes. Ngoja nitakupea simu.
Bro, what's not happening?
Hakuna kitu kwa simu hapa, si ati nikikatalia simu ati kuna kitu yoyote mbaya.
Si ulete basi tuangalie chap chap tumalize mambo haya ndugu yangu.
Na hakuna kitu unaweza pata hapa. Sasa hata kuna haja gani? Wewe una communicate na Kevo, kuna haja gani?
Si wewe umeangalia simu yangu. Si upeane yako tuangalie.
Sasa huyu hata nimepata hata amenipotezea morali hapa.
Hebu kidogo niangalie bro, tafadhali.
Acha tuangalie pia simu yako.
Tafadhali, let's save time by the way. Sio kwa ubaya. Hebu toa lock. Na mnaweka locks ngumu aje ndugu zangu. Sasa tufanye hivi. Tuanzie hapa kwenye calls. Alfred USA. Peter Washington. Kwani mnapigana simu na watu wa Marekani sana bro?
Si unajua niko hapa kwa wiki moja kaka, nafaa nirudi.
So unafaa urudi. Unajua anarudi after one week.
Yes.
Mimi mambo zake aniambiange. Yeye bora tu nyumba hiyo nyumba imeangaliwa vizuri. Aniambiange hata sasa hiyo kusema ati anarudi, mimi hajai niambia. Mimi sijui.
So unarudi after one week bro? Mimi mwenyewe bado hujaniambia kama unarudi Marekani. Mbona unafanya hivyo?
Ningekwambia wiki bado iko mbali kaka. Ningekwambia tu lakini narudi.
Unarudi Marekani?
Yes.
Okay, haina shida. Tuangalie hapa ni kama hujapigiwa simu. Unaona, naona missed call ya mama hapa. Mbona haupiki simu za mamako mzazi?
Napiga hiyo ilinipata tu lakini nilikuja nikampigia iko sawa.
Lakini sijaona ukimpigia bro.
Nilimpigia, ilikuwa kwa WhatsApp. Tuliongea naye kwa WhatsApp.
Okay. Haina shida bro. Hapa ni kama una nini vitu vingi sana. Ehe. Manager. Huyu caretaker. Caretaker Doni. Oh, so nikuulize huyu ni caretaker wa Doni kwa ile nyumba yako.
Ndio huyo.
Sasa bro nikuulize, wewe mwenyewe uko na caretaker, alafu naona watu wengi sana na watu wengi sana. Lakini mbona kwa huko kwa place nyingine hujaweka hata security ndugu yangu?
Security nitaweka. So najua mambo yangu huwa napanga hapa na pale, ni vitu mimi naendanga na mpango. So unanijua tu kama kawaida. Ulifikiria sitaweza kununulia mamangu nyumba. Sasa hii ana nyumba? Sasa ako na nyumba?
Of course ako na nyumba hiyo siwezi kataa.
Basi kumaanisha mimi mpango yangu naendanga polepole na make sure kila kitu imeingiana. So tuendelee.
Haya, tuangalie kwenye WhatsApp. Ya not WhatsApp, tuangalie hapa kwenye messages. Hebu rudi nyuma bro, kitu inanisumbua kidogo. Haya hapo. Hapo sawa. Sasa oh, PayPal. Hey, kumbe nimempaka PayPal. Ehe, dollars. You are dealing with dollars bro. Baddest in town. Mtu mubade.
Lazima hiyo lazima itumike kaka.
Eh? Kijana Marekani.
Ndio hiyo sasa.
So mbona una prefer sana PayPal kuliko vitu vingine sana?
Si unajua tu sisi ni watu wa nje bwana. Ni mida tu kidogo tuka hapa lazima tunarudi.
Okay.
So lazima itumike.
Okay. Hapa ni kama hakuna message mengi mengi. Nimeona hapa pia ulikuwa umetumia bro unatuma pesa mingi walai. Your transactions zinanishtua sana. Sitaki kuangalia sana kuhusu transactions though. Sasa turudi WhatsApp, si ndio?
Ingia WhatsApp.
Grayson. Hii picha ni ya mzungu bro. Mpaka una picha za wazungu hapa.
Yes.
Coming soon. Naambia coming soon. Anakuambia can't wait to see you bro.
Ndio hiyo.
Grayson ni jamaa labda rafiki yako wa Marekani au?
Ni muda kidogo tu nikaa hapa kaka, nimekuambia wiki moja nitakuwa mimi nimeshaondoka.
Okay. Sasa nikuulize brother, unaondoka wakati vitu vyako vyote havijakuwa sawa?
Mambo itashughulikiwa, niko na daktari ako nyuma, wewe uko huku pia. Tani mtaweza kunisaidia hapa na pale, lakini kama hajashughulika hajaisha nitajua vile nitafanya.
Jason namwambia huyu niko naye kwa muda kidogo tu. Huyu ni nani bro? Nasema niko naye kwa muda kidogo tu. Hata nimeona ime pop up kiplani hapa. Niko naye kwa muda kidogo tu. Huyu ni nani? Hebu fungua hizo chats mwenyewe. Fungua tu bro.
Hebu fungua.
Niko naye kwa muda kidogo tu. Eti ni vile
Acha kucheck, mpatie afungue.
ndio hizi ashafungua, nishafungua. Eti ni vile tu ana sehemu ya kulala. That's why I'm here with her. Just for the facts bro. Kwani unaambia mtu kama just for the facts bro?
Bro, ruka hiyo message, enda pale, enda kwa vitu zingine.
Yaani hebu
Alafu umemention jina Stella.
kumbe mimi ndio unanitumianga.
We Stella tulia bwana.
Wacha, Stella wacha, Stella wacha.
Mimi ndio unanitumianga.
Stella wacha, Stella wacha, Stella
We Stella tulia.
Mimi
wacha.
Ndio nakwambia.
kumbe unajifanya ati
Stella wacha.
Ndio nakwambia aje.
umekasirika juu unaongeanga na Kevo na wewe unanipangianga
Stella wacha, Stella.
Namna gani?
mambo gani?
We Stella kaa chini bwana.
Stella wacha.
Unanipangianga mambo gani?
Stella wacha, Stella wacha. Stella wacha tafadhali. Wacha.
Kaa chini.
Unanipangianga, hebu niachilie, niachilie.
Stella wacha. Rashid. Mtavunja simu jamani.
Hebu niachilie, niachilie.
Sasa ndio nakwambia. Sasa hii ni mambo gani Lamu?
Eh? Wacha, wacha tafadhali wacha.
Lamu, unasikia vile anaongea, unasikia vile
Mtavunja hizi vitu. Mtavunja hizi vitu shwari.
Ndio sasa we Stella.
anaambia watu? Hebu endelea kusoma hizo message.
Bro, ngoja niulize.
Hebu niachilie, niachilie.
Oh, kaa chini wasome message wamalize bwana.
Rashid, Rashid nikuulize, mbona unafanya hivyo?
Niachilie. Hebu niachilie.
Wacha akae chini. We Lamo, Lamo.
Mbona unafanya hivyo?
Lama,
Mbona unafanya hivyo?
Unajua
hebu mwambie niachilie. Hebu mwambie niachilie.
Hebu Stella kaa chini tusome.
hebu kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Kaa chini Stella.
Kumbe hata ndio maana ujali mtoto wangu vile amepotea.
Stella wacha, Stella wacha.
Ndio maana
Stella wacha, Stella wacha, Stella wacha.
Najali bwana. Sasa hii ni kazi gani bwana?
ukutaki kunitafuta.
Lamo, unajua Lamo
Stella, Stella keti chini.
Lama, hebu mwambie
Keti, no,
ndio
niachilie.
hapana, keti chini, keti chini tuongee.
nakwambia ngoja.
Mwambie aniachilie.
Tafadhali keti chini tuongee.
We Stella,
Keti chini
Lama, endelea
Stella.
tuongee.
kusoma hizo message.
Hebu kaa
Sawa,
Nini, haina shida, keti chini, keti chini.
chini. Ngoja, kaa chini kwanza.
Sawa, haina shida.
Sawa.
nitatulia lakini lazima endelea
Sawa,
Sawa, haina shida.
kusoma hizo message.
kaa chini.
Keti chini.
Niachilie.
Kaa.
Tafadhali, tafadhali.
Usinishike.
Stella wacha hasira tafadhali. Hebu
Lama, unaona vile anajifanya ati amekasirika akiona message zangu na huyu. Huyu si hata at least mimi ndiye
We Lamo.
bro, ngoja.
nimemwambia peana hiyo simu.
Bro wacha bana.
Ngoja nikwambie kitu moja.
Bro wacha bro. What's not happening?
Hii simu saa hii ni kama mtaguza. Unajua?
Tafadhali bro wacha.
Hakuna, si mimi simu yangu, si mmego through simu
Ndio nasema
Fanya hivi.
yangu. Si mmego through simu yangu.
hii simu ni kama nime go through, yes, lakini
Tuangalie.
Tumego through mpaka hii yako.
okay. Sasa ni nini umepata hapa?
Si unaona hizo mambo zenye unaambiana?
Ni kitu gani umepata hapa?
Ati huyu ni vile tu umemsaidia na mahali.
Kitu kibaya?
Na umesikia vile anasema ati amenisaidia na mahali pa kuishi juu sina kwa kuishi.
Jamani. Ala, lakini unajua the best thing the boy anakuambia, anakuadvise, anakuambia not doing the right thing.
Ndio nakwambiaje? Ndio
Unadhani nikiishi kwangu ni
Mbona unafanya hivyo bro?
ona Lamo cheki.
vile sina kwetu? Si ungeniambianga niende
Mbona unafanya hivyo?
Lamo,
kwetu?
Eh.
unaona? Wacha nikwambie kitu moja. Mambo ikienda namna hii haiendi sawa.
Lama, hakuna kitu anaongea. Endelea kuangalia simu yake.
Bro, leta simu, leta simu tafadhali.
Hivyo vile tu umeangalia simu yangu, muendelee kuangalia.
Sasa hakuna ona.
Leta simu tafadhali bro. Leta simu.
Lazima tunaendelea kuangalia
Leta simu tuangalie.
Okay.
simu yako.
Wewe baki hapo na Stella.
Bro, mbona behave hivyo?
Hapana, mimi nimeenda bana.
Bro, what's not happening?
Everything is happening.
Bro, what's not happening bro?
Everything is happening. Wewe enda ubaki huko na nani bwana?
Mbona unafanya hivyo bro, kusema kweli?
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa mimi nifanye aje?
Guy, we?
Rudi huko bwana.
We, kati tu bro. Yaani sikuwa na expect kitu kama hichi kinaweza happen for sure.